Mtandao wa Madeni na Maendeleo Tanzania ni muungano wa asasi zisizo za kiserikali zenye malengo ya ufuatiliaji, ushawishi kuhusu bajeti, sera na deni la taifa. Katika utafiti uliozinduliwa na mtandao huo na mkurugenzi mtendaji Hebron Mwakagenda anaeleza matokeo ya utafiti huo.
Matokeo ya utafiti yanaonyesha kuwa ulipaji wa deni la nje umesababisha kupungua kwa rasilimali zinazotengwa kwa ajili ya kuhudumia sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya afya. Kwa hiyo, kwa mujibu wa taarifa ya Benki Kuu inaonyesha kuwa mwaka 2019 2020, kipindi cha bajeti ya 2019 2020, Tanzania ililipa jumla ya trilioni 1.3, bilioni 1.3, sawa na asilimia 12.26. Kwa hiyo ukiangalia, endapo serikali ikiweka usimamizi mzuri wa rasilimali zetu za nchi na kukusanya mapato, mapato yakaongezeka ya ndani, hivyo kupelekea kupunguza ukopaji wa nje, mapato yacho yaelekezwe kuinua sekta ya kijamii ikiwemo sekta ya afya. Bado kuna dalili ya udanganyifu na wizi wa rasilimali za serikali licha ya juhudi kubwa zinazochukuliwa na serikali katika usimamizi wa rasilimali za nchi. Kwa bado kuna udokozi hapa na pale kwenye manunuzi na kadhalika. Kwa hiyo ndivyo unavyoonyesha utafiti wetu wa athari ya deni la nje. Kwa matokeo ya utafiti yanaonyesha kuwa kwa mujibu wa shirika la fedha IMF kupitia mfuko wake unaitwa Catastrophe Containment and Relief Trust CCRT imeipatia Tanzania msaada wa dola za Kimarekani milioni 14.3 sawa na fedha za Kitanzania bilioni 33. Huu ni msaada, sio mkopo. Yote hii ilikuwa ni kutufanya tuweze kupambana na corona na tuweze kuzuia mdororo wa kiuchumi.
Je, yapi maoni ya wadau baada ya utafiti huo?
Kwa kuzingatia mzigo wa deni inayozikabili nchi nyingi zinazoendelea, kusamehe madeni ni dhana inayopaswa kupewa kipaumbele badala ya kuhamisha kukopa zaidi. Utafiti umebaini kuwa nchi wakopeshaji zimeweka masharti magumu ambayo baadhi ya nchi wakopaji hawawezi kuhimili. Hiyo ndio shida hiyo. Hivyo utafiti unapendekeza masharti ya ukopeshaji na ufadhili wa dharura inapaswa kulegezwa ili kuruhusu nchi wakopaji kupata ufadhili wa kushughulikia masuala ya kiuchumi na kuimarisha miundombinu ya afya. Utafiti unapendekeza kuongeza juhudi kwa nchi za kimataifa na kuweka vifurushi pamoja na masharti rafiki ya ukopaji kwa nchi zinazoendelea. Hii ni pamoja na kuhamasisha kuongeza misaada na mikopo nafuu kwa ajili ya kupambana na ugonjwa wa COVID-19. Mwisho, tunatoa wito kwa nchi wakopeshaji kuona umuhimu wa kuendelea kuzisamehe na kuzipatia msaada nchi wadaiwa ili ziweze kujikita katika kuimarisha uchumi wao na kuweza kupambana na athari za ugonjwa wa COVID-19.
Mtandao wa Madeni na Maendeleo Tanzania ulisajiliwa rasmi mnamo mwaka 2007 chini ya sheria ya NGOs namba 24 ya mwaka 2002. Boto Mwakyusa, Mlimani TV, Elimu Kwanza.